Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Malleko, jiandae Mheshimiwa Nyongo, jiandae Dr. Ntala.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika sekta hii muhimu kabisa ya elimu. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Tumeona bajeti ya sekta ya elimu imeongezwa kwa wastani wa asilimia 18. Imetoka bilioni 4.7 kwa mwaka wa fedha 2021/22 hadi kufikia bilioni 5.7 kwa mwaka huu wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, nisiache pia kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Elimu kaka yangu Mheshimiwa Mkenda pamoja na naibu wake Kipanga kwa kazi nzuri wanayoifanya. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila pia nisipowapongeza watendaji wote wa wizara hii kwa sababu tunaona kazi nzuri sana inayofanyika ya kuendeleza elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuipongeza Wizara ya Elimu kwa kazi kubwa wanayoifanya. Tumeona wigo wa elimu bila ada umeongezwa kwa kidato cha 4, cha 5 na cha 6. Na serikali inatenga takriban shilingi bilioni 10.3 kila mwaka kwa ajili ya fidia za kulipia ada wanafunzi hawa. Tunapongeza sana serikali. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imeongezwa sana na sasa imefika asilimia 14.7. Ilitoka bilioni 570 na sasa imefika bilioni 654. Jamani, hilo ni jambo kubwa sana la kuipongeza serikali yetu. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa Naibu Spika, fedha za kujikimu wanafunzi wa elimu ya juu zimetoka kuanzia shilingi 8,500 hadi kufikia 10,000. Hii ni hatua kubwa sana. Sio hivyo tu Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kazi kubwa inayofanywa na serikali, lakini bado sekta ya elimu inakabiliwa na changamoto na mahitaji mengi. Niende tu kwenye changamoto chache. Leo kutokana na ongezeko kubwa la udahili wa wanafunzi wanaoendelea katika ngazi zote, tuseme kwamba mfano kidato cha kwanza udahili umeongezeka kutoka wanafunzi 800,780,376 kwa mwaka 1021 hadi kufikia wanafunzi 1,073,941 kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni ongezeko la asilimia 38. Kwa ongezeko hili tunakuwa tunahitaji miundombinu ya madarasa, lakini tutakuwa tunahitaji na walimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na changamoto hii ya miundombinu na walimu, mimi nianze kwa changamoto ya miundombinu. Miongozo inaelekeza kwamba darasa moja liwe na wanafunzi 45. Lakini kwa sasa darasa moja lina wanafunzi 74 kwa shule za msingi. Kwa shule za awali mwongozo unasema darasa moja liwe na wanafunzi 40, lakini kwa sasa darasa moja lina wanafunzi 75. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni kutokana na takwimu za BEST. Kitabu hichi ambacho kinatolewa na ni takwimu za elimu ambacho kinatolewa na Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI. Tunaona Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uwiano huu Tukisema mwanafunzi afundishwe au mwalimu amfikie kila mwanafunzi mmoja mmoja, anawezaje kumfikia mwanafunzi mmoja mmoja katika msongamano mkubwa kama huu? Kwa hiyo tunaona ni namna gani elimu yetu haitafikia kile kiwango tunachohitaji, kwa sababu huku kwenye msingi ndiko tunakwenda kukuza elimu ya wanafunzi ili waweze kufanya vizuri katika ngazi za juu. Mheshimiwa Naibu Spika, hali hiyo inafanya shule za msingi kuwa na uhaba mkubwa sana wa madarasa. Na kwa sasa tuna uhaba wa madarasa takriban vyumba 102,485. Ni uhaba mkubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo changamoto hii inasumbua sana katika ufundishaji. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa na utafiti uliofanyika inaonekana kuna vyumba ambavyo wanafunzi wanakaa hata zaidi ya 100 kwenye chumba kimoja. Kwa hiyo tuangalie ni namna gani ya kuweza kurekebisha changamoto hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, niende pia kwenye changamoto ya pili ambayo ni changamoto ya walimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa hotuba ya bajeti ya TAMISEMI ya mwaka huu, shule za msingi zina uhaba wa walimu 100,958, lakini shule za sekondari zina uhaba wa walimu 74,743. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na TAMISEMI kupata kibali cha kuajiri walimu 13,130, lakini bado uhaba wa walimu utaendelea kubaki. Kwa sasa tutakuwa na uhaba wa walimu wa takriban 162,551. Mheshimiwa Naibu Spika, tukiendelea kuajiri kwa utaratibu huu itatuchukua miaka 10 mpaka miaka 15 kuweza kutatua changamoto hii ya walimu. Nasema hivyo kwa sababu gani, Mheshimiwa Naibu Spika? Wakati serikali inaajiri, kuna walimu wanastaafu na kuna walimu wanaofariki. Lakini pamoja na hao wanafunzi bado wanaendelea kudahiliwa. Kwa hiyo ongezeko la wanafunzi linaendelea kuwa kubwa, na wakati changamoto ya walimu ikiendelea kuongezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sensa yetu ya 2012 Watanzania walikuwa milioni 44 na sasa ni milioni 61. Inaonekana hapo katika hiyo miaka 10 hao watu waliozaliwa ni watoto na wanahitaji elimu. Sasa tusipotengeneza miundombinu mapema, ikifika wakati huo tutapata changamoto, na wanasema ukitaka kuliua taifa uue elimu. Kwa hiyo sisi tunataka kuboresha kwenye elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu kwenye jambo hili, nilikuwa ninashauri serikali iweze kuongeza bajeti ya elimu kwa 20%. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna azimio la Incheon la mwaka 2015. Azimio hili lilitaka nchi zote zilizo ukanda mwa kusini mwa jangwa la Sahara ziweze kutenga 20% ya bajeti ya taifa ya bajeti yote ya taifa ili kuenda kwenye sekta ya elimu ili kuweza kukabiliana na changamoto kama hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama serikali itaweza kutoka hapa kwenye 18% tunayotenga sasa tukaenda kwenye 20%, tunaweza kutatua changamoto hizi ambazo ni za miundombinu na walimu, tukaweza kuajiri wa kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, pia ninaishauri serikali iangalie itakuja na mpango gani mahususi wa kuweza kuajiri walimu kuendana na ongezeko. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona ongezeko la watoto lakini tumeona upungufu wa walimu. Kwa hiyo nilikuwa na shauri, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ije na mpango wa miaka mitano mitano wa kuona katika kipindi cha miaka 5 tunaangalia uhaba wa walimu tulionao, tunaugawanya kwa hiyo miaka 5, tunaona ni namna gani tunaweza kuajiri walimu. Hata tukiajiri kwa kila mwaka walimu 25,000 tutakuwa tumepunguza sana tatizo hili, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba niongezee pale alipokuwa amechangia Mheshimiwa Shangazi. Mheshimiwa Naibu Spika, leo sekta ya elimu inasaidiana sana na wadau hawa wenye shule binafsi, kwa Sababu nia yetu ni moja, kuweza kuendeleza wanafunzi au Watanzania kupata elimu bora. Sasa inapoonekana upande huu wa wadau wa elimu na serikali wanakinzana, inaonekana kama kuna namna fulani ambayo hawaendi pamoja. Kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo sio mazuri. Wawekwe pamoja, wazungumze, watatue hizo changamoto.
Asante Mheshimiwa kwa mchango mzuri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba dakika moja tu nimalizie. Dakika moja tu Mheshimiwa Naibu Spika.
Sekunde 2.
Asante sana. Kuna mbunifu anaitwa Mataka. Ameweza kubuni namna gani ya kufanya ufundishaji wa hisabati, Kiswahili pamoja na Kiingereza.
Asante, mengine andika, unawakosesha wenzako. Mheshimiwa Nyongo, jiandae. Mheshimiwa Ntara, jiandae. Neema Lugangira.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Nami awali ya yote nitoe pongezi.